Mwako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeah. Sasa kabla hatujasonga mbele, huyu Yesu unaotaka akufanyie jambo fulani, je, unamfahamu? Unamjua Bwana Yesu ni nani? Amen.
Amina.
Unamjua Bwana Yesu ni nani?
Ndio.
Unamfahamu eh? Alafu hatuna Biblia jamani. Hatuna Bible. Haya, sasa ili tujue kwanza Bwana Yesu ni nani, naomba tusome Yohana. Kwa yeye hakuna kinachoweza kufanyika, kwa sababu hata misingi ya dunia kuumbwa ni yeye.
Kufanyika. Mm.
Litamkwa neno ambaye ni yeye.
Amen.
Na yeye neno ndio Mungu, sio?
Mm.
Ikawa bahari sijui jitenge, nchi kavu hiyo kwake ikawa.
Amina.
Amen.
Milima iwekwe ikawepo.
Amen.
Tufanye mtu kwa mfano wetu ikawa.
Mm. Ikawa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nitaka tujue kwanza hapo kwamba huyu anayesema unataka akufanyie nini umjue. Kwa hiyo ina maana hata utakapomwambia Bwana Yesu naomba 1 2 3, uwe na uhakika itafanyaje? Itafanyika. Sawa eh? Yeah. Sasa twende kwenye kitabu. Ujumbe wa leo, the key points. Na leo tunapata kwenye kitabu cha Marko sura ya 10.
Mm. Mm.
Kuanzia mstari wa 46 mpaka 52. Mchungaji, naomba utusaidie.
Nini?
Lakini huyu jamaa bwana alikuwa ni kipofu. Muombaji, sio eh?
Yes.
Kipofu muombaji. Jojo, unamfahamu kipofu? Ni mtu asiyeona, sio eh? Lakini jamaa alikuwa anaomba. Sasa jiulize, huyu jamaa ni kipofu, alikuwa anamuomba nani? Alikuwa anamuomba nani? Miaka nenda rudi, anaomba lakini kipofu haoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyo alikuwa ni Bartimayo. Ni kweli katika hali ya kawaida ya kimwili alikuwa ni kipofu. Na kweli alipomwambia Bwana Yesu naomba uniponye, akamponya. Lakini kwa nini iandikwe hii mpaka leo sisi vizazi vya leo tuweze kuisoma, sio? Tusome mfano wa Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu aliyeketi kando ya njia akiwa anaomba. Kwa nini mpaka leo imo?
Mm.
Hata kwetu sisi huu ujumbe una maana kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna vipofu wengi sana. Vipofu ni wengi sana ambao wanaomba lakini hawajui wanamuomba nani. Na ndio maana nikaanza kusema tujue huyu Yesu ambaye tunasema tumuombe atufanyie jambo fulani ni nani.
Mm.
Kwa Bartimayo alipojua kwamba Yesu Mnazareti anapita, akajitutumua, akajitia nguvu, akakimbia, wanasema akazuiliwa, lakini akasema unirehemu e Bwana, Mwalimu unirehemu, sio?
Mm. Mm.
Ninaomba unifanyie 1 2 3 nipate kuona. Lakini miaka yote watu wanapita, sio? Wanapita, anaomba, anaomba, unaomuomba ni nani? Kwa katika maisha yetu ya sasa iko hivyo. Watu wanaomba. Pengine huyu Yesu anamtaja, but they do not know him. Hawamfahamu. Wanamtaja tu Yesu, Yesu. Tunaomba hivi hivi kuisha. Lakini huyu unaomuomba ni nani kwako? Je, unaamini anaweza? Je, unamfahamu vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Au tunaomba katika hali ya upofu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapo. Kwa mfano sisi kwetu kuna watu wanasema sana Kamilele Maria, Kamilele Maria tunafahamu. Kamilele Maria. Tusali rozari, sio? Sasa rozari ni nini? Yaani wewe itakusaidia nini? Sio? Lakini wewe takatifu fulani utuombee. Naomba utuombee. Mtu ambaye ameshakufa naomba utuombee. Unapata point wewe? Hao ndio vipofu, sio? Wanaingia kanisani, Yesu anamtaja kebe Mtakatifu Yosefu naomba utuombee. Au kama mtu akakuombea na ameshakufa. Kwa hiyo ina maana kile anachoomba akijui. Na ndio mimi nilikuwa nafikiria kwamba Bartimayo alikuwa ni hivyo. Unaomba mtu ambaye umfahamu anakuletea nini? Je, anachokupa ni sahihi au sio sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema ili kuepesha kidogo anasema Mungu Baba. Mungu Baba.
Baba.
Lakini Yesu hawamtaji. Hawamtaji. Huo ndio upofu. Tunazidi kupotezwa hivyo. Kwa hiyo ukiingia hivyo naona amini, Mungu Baba, lakini Mungu anasema, si ndio? Huwezi kupata, sio? Huwezi kufanikiwa chochote pasipo kulitaja jina la nani? La Yesu.
Come on.
Kwa maana Yesu ndio kiunganishi chetu na Mungu. Yesu tunasema ndio lango. Chochote unachokitaka, mibaraka yote unayoitaka, sijui nini unataka, lazima upitishe pale.
Amen.
Lazima upitishe kwake, ndio Mungu ataweza kufanyaje?
Kujibu.
Kujibu. So tunaomba, lakini tuko katika hali ya upofu. Tuko katika hali ya upofu. Hatujui tunaloomba tunamuomba nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bartimayo, mwombaji ambaye alikuwa ni kipofu, anasema vile aliketi kando ya njia. Ina maana hakuijua njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hakujua njia iliyo sahihi, alikuwa kando. Kama watu wa sasa tulivyo wengi, tuko kando kando, hatujui njia. Lakini Biblia inasema huyo Yesu ambaye tumesoma pale kwamba ni nani? Kwamba alikuwa ni neno, hilo neno ilikuwa kwa Mungu na alikuwa ni Mungu, hakuna kilichofanyika pasipo yeye.
Yeah.
Lakini tukiendelea vile vile katika Bible, huyu Yesu ndo anaambia ni njia ya kweli na uzima, tena ule wa nini?
Mm. Kwa kweli.
Wa milele. Sasa huyu Bartimayo alikuwa kando kando ya njia ile ya kweli. Kwa maana alikuwa hajaingia katika ile njia ya kweli kama watu walivyo.
Amen. Amen.
Nimetoa hiyo mifano, sio?
Mm.
Upo, lakini tupo kwenye njia ya kweli tunashindwa kuiendea. Lakini ukiingia katika njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristo, sio?
Mm.
Ukiomba lolote litafanyika.
Mm.
Na ndio maana Bartimayo alivyoiona njia ya kweli ni Yesu anapita, akatoka kule kando, akamkimbilia, sio?
Amen. Mm. Oh yes.
Akamfuata, akamwambia Bwana, naomba nipate kuona.
Amen.
Aliona kuona? Aliona.
Amen.
Aliona. Kwa sababu alijua njia ya kweli.
Aliona. Njia kweli. Amen.
Ni huyo Yesu Mnazareti, huyo mwalimu aliyokuwa anamuita.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya. Kwa hiyo nilikuwa naelezea upofu ulivyo na maisha sasa tunaona yalivyo. Tuna mafuta sijui nini, kwa sababu hatufahamu, tunaenda kipofupofu tu. Wewe unaenda unapelekwa tu. Leo mafuta kanyaga. Sasa unajua hata kama unakanyaga mafuta unakanyaga nini? Humo humo tu. Kwa sababu ya upofu. Lakini ukijua njia kweli, upofu utaondoka. Na ukishaondoka, kuna vitu nitakuja kueleza, si ndio? Vikifanyika, amini usiamini itakuwa tu.
Amen.
Amini usiamini itafanyaje?
Hapo.
Itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa twende kwenye vitu vya kuzingatia kwamba so neno nimesema ni unataka Yesu akufanyie nini? So tulikuwa tunaeleza Yesu yukoje na nini. Mfano wa Bartimayo unaendelea, ndio neno letu kubwa la leo. Ndio key points ya vitu vyote tunavyo viongea leo. Sasa ili Bwana Yesu aweze kukufanyia, umeshamfahamu, si ndio? Mambo gani ya kuyafanya, vitu gani vya kuzingatia, usipotoshwe, usiyumbishwe, huo upofu uondoke, sio? Ukishaondoka upofu, unamwambia Bwana Yesu, nifanyie jambo fulani, atafanya. Kitu cha kwanza ni toba. Omba toba kila siku. Sasa wengine wanasema mimi nimeokoka, siwezi kuomba. Nishatubu kwa mara ya kwanza imeisha. You are wrong. Hauko sahihi. Neno la Mungu linatuambia tujifunze kuomba toba. Tuombe toba. Haya, angalia alichokisema nani Bartimayo. Alimwambia Mungu, naomba unirehemu, sio eh? Naomba unirehemu. Jamaa akamzuia zuia, akapaza sauti akamwambia naomba unirehemu. Si ndio?
Amen.
Akatupa nini? Vazi lake. Akatupa vazi lake. Akawa free. Akaruka akamkimbilia Bwana Yesu. Ndio akamwambia naomba nipate kufanyaje? Kuona. Na kweli akaona. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwamba tujifunze kuomba toba kwanza. Unapomwendea Bwana Yesu au Mungu, omba toba. Kama alivyofanya Bartimayo kipofu. Vazi lake.
Ile nijaribu kuwaza nafikiri, sasa hili vazi kwa nini alilitupa? Kwa nini alilitupa? Roho wa Mungu akaniambia hilo vazi pengine ilikuwa na makando kando, Ilikuwa na mavitu vitu haeleweki, utaenda nayo vipi kwa Yesu?
Mm. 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 Oh, yes.
Kwa kama ni dhambi dhambi fulani achana nazo, Mungu nisamee, ndio nakuja mbele zako, sio eh? Kama sijui nini, achana nayo makando kando, alafu mkimbie. Ndio vazi alilolitupa Bartimayo, na akawa free kweli, akakimbia akaweza kumwendea Bwana Yesu, na Bwana Yesu akafanyaje? Akamsikia. Kwa hiyo mavazi tunayo vile vile. Weza sisi ni walokole au ni Mkristo unajiita, yapo, kwa sababu sisi tunasema hatujakamilika mia, sio eh? Kuna kumkosea Mungu katika shughuli zetu tunaweza kuna zile dhambi ambazo saa nyingine tunasema hivi hizi kweli nimefanya, si ndio? Kiburi, sio eh? Kiburi, mtu anajiinua tu, yani yeye ndio yeye kwa wengine anaona wao sio kitu, ni kosa, si ndio eh?
Mm.
Usengenyaji, na kama umemsengenya, lakini kwa sababu ichukulii kwamba ni dhambi, unasema naenda tu kwa Mungu.
Mm.
Pengine usikilize kwa sababu ya usengenyaji.
Mm.
Ndio vazi waliloliacha Bartimayo, sio?
Amen.
Pengine Mungu akusikilizi kwa sababu ya kiburi chako. Ndio vazi lile aliloliacha nani? Bartimayo kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vua vazi, alafu mkimbilie Bwana Yesu. Atafanya. Atafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeah. Kwa hiyo akamkimbilia, akaliacha vazi, akajitia nguvu, akaenda, akamwambia Bwana Yesu, naomba nipate kuona. Kuona. Sasa tunaongea na reference eh? Tusiongee tu kwamba kwa nini tuombe. Mchungaji, naomba tusomee waraka wa kwanza wa Yohana. Unapoenda mbele za Mungu, anza kujitakasa. Tubu. Mungu, naomba unisamee, kuna nimeyofanya kwa kujua ama kutojua. Si ndio eh? Na Mungu anasamehe kwa sababu ile Isaya 43:26 naenda kusoma kwa muda wako, inasema Mungu ukishaomba toba anasamehe, tena anasahau kabisa huo uovu wako. Na Mungu yeye afurahishwi na kitu kichafu, anafurahishwa na kitu au mtu aliye mtakatifu. Kwa lazima tujitakase ili tumwendee Mungu, ili tutakayoomba aweze kufanyaje?
Kuyajibu
Kusikia. Ni kama Bartimayo alivyoacha lile vazi, akawa huru sasa, akasonga mbele, akamwambia Bwana Yesu, naomba unifanyie 1 2 3, na Bwana Yesu akamponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuomba toba ni kitu cha msingi sana. Toba ni kubadili na kugeuza mawazo na kuikataa dhambi au kujutia zile dhambi. Ndio toba. Hata kama umeokoka lakini kuna kukosea, si binadamu. Kwa hiyo nimeomba tufanye hicho kitu pasipo kukiacha. Hata Wakristo wanahitaji kujutia dhambi zao na kumrudia Bwana.
Mungu
Vifungu hivyo hapo tumevifuata, na nimesema hiyo katika hilo somo letu la Bartimayo. Amesema alitupa vazi lake, kwa maana yake aliacha vile makando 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 kando yote, akamkimbia Bwana Yesu na akaweza kufanya kile alichokuwa anakitaka. Lakini unaweza ukasoma vile vile Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Sawa? Mchungaji, tunaweza tukaipata?
kabisa.
Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 na wa 15. Ikiwa watu wangu tumeokoka, sio? Ni watu wa Mungu. Lakini ikiwa tutajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia mbaya, hicho kiburi, sijui usengenyaji, sijui kujinua sana, sijui nini nini, achana navyo. Tukaomba tu Mungu atatusamehe, sio?
Amen.
Lakini ataona yale unayo yahitaji. Tena anasema ataona kwa macho yake. Kama ni mawili ataona kwamba huyu anataka 1 2 3, lakini maadamu amejinyenyekeza, si ndio? Akajutia aliyofanya sio sahihi mbele zangu, si ndio? Mimi namsamehe, ninaangalia yale, ninasikia anachoomba, then inakuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeah. Kwa hiyo nilisema kanuni ya kwanza ni kuomba toba, kwa sababu unawataka Bwana Yesu akufanyie jambo fulani, si ndio?
Mm.
Naomba toba kama Bartimayo alivyoacha na akaomba Bwana Yesu amrehemu, amsamehe aliyoyakosea, amsamehe. Lakini unataka nini? Nataka kupata kuona. Bwana, imani yako imekuponya, enda kwa amani.
Amina.
Lakini aliviacha hivi kwanza. Sasa wewe ukienda navyo kila siku utakuwa unasema dan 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 dan, ieleweki na nini na nini, lakini kanuni za Mungu ziko pale pale, hazibadiliki. Na tunasema kwa Mungu ni kanuni, sio eh? Sio masharti. Ila kwa waganga ndio kuna nini?
Mm.
Kuna masharti.
Masharti.
Ila kwa Mungu ni kanuni.
Mm. Mm.
Uko na saa ngapi Joy? Sasa sasa huwa kuna kanuni za hesabu, si ndio eh? Huwa kuna kanuni za hesabu. Kwamba ukitaka kupata eneo la kitu fulani lazima uchukue hiki, ujumlishe na hiki, uzidishe na hiki ndio unapata. Ukikosea lwako, usimlaumu mtu. Wewe unakuwa Mungu ni hivyo hivyo.
Mm.
Utaratibu ni huo, hana masharti ya kwamba bwana sasa ukitaka wewe uje na kuku lakini uingie kinyume nyume kimgongo mgongo ndio utafanikiwa.
Mm.
Unakuwa umefanyaje? Umepoteza. Sasa akienda mwingine na anamwambia fanya hivi, kwa kunakuwa hakuna utaratibu unaeleweka. Lakini kwa Mungu utaratibu ni mmoja unaeleweka. Ni sisi kuelewa na kumfanyia nini kazi. Sasa katika neno hili la Marko 10:46-52 kuna kitu kingine tunakipata. Ni kanuni nyingine nakupa kwamba hapo unatakiwa baada ya kuomba toba, sawa? Mkumbushe Bwana unachotaka. Mkumbushe. Sasa ushaomba toba, sasa sema sasa unachofanyaje, unachotaka. Yeye alivyoulizwa unataka nikufanyie nini? Siku zote sasa nataka kuona. Pengine ndiye alikuwa anaomba, si ndio? Lakini alikuwa anaomba juu anaombaje, si ndio? Anamuomba nani? Na alikuwa hayuko katika njia sahihi ile ya kweli na uzima, yuko kando kando ya njia, si ndio? Lakini alivyojua njia ya kweli na uzima, akasema unataka nikufanyie nini? Akamkumbusha Bwana, nataka kupata kuona. Kwa hiyo na kishaomba toba, mkumbushe sasa Bwana, mwambie naomba kitu fulani.
Mm.
Kama ni biashara, naomba iwe 1 2 3.
Mm.
Kama ni faida upati, naomba nipate faida. Kama ni kazini nataka cheo, Mungu nakukumbusha, mimi naomba cheo kila siku ni yangu ni hiyo, naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Isaya 43 mstari wa 26. Isaya 43. Ona sasa hapa kweli nitaweza kusema Bartimayo hata kama walimzuia, sio? Kuna watu walimkemea. Watu walimkemea wakamzonga zonga, acha kelele nini na nini, lakini akaendelea kupaza sauti kwamba naomba 1 2 3.
Mm. Mm.
Kwa na wewe haijalishi mangapi unayapitia, si ndio? Haujalishi uko katika mazingira gani ambaye anaweza kukuzuia usimkumbushe Bwana hilo hitaji lako, si ndio? Hiyo unatakiwa ujitie nguvu. Kumbushe Bwana, mwambie, yani usichoke, kwa sababu kashasema nikumsema tuojiane. Kuojiana tunakufahamu eh? Labda niko na Andrew hapa tunaongea.
Mm.
Andrew bwana 1 2 3, unajua bwana hiki mimi nitakifanya hiki sawa, ukinifanyia hivi nitakuwa ndio kuojiana, sio? Sasa Bwana Yesu au Mungu anasema tuojiane, unikumbushe, lete mambo yako ili uweze kupata haki yako. Kwa sometimes bwana sisi ndio tunapotea.
Mm.
Kwa sababu hatujui. Kanuni zote, formula zote zipo kwenye Biblia. Kama Mungu ashasema unikumbushe, huje tuojiane, tunasubiri nini? Hiyo Wafilipi anaambia usijisumbue na neno lolote.
Lolote.
Leo nitakula nini? Itakuwaje sasa? Nitavaaje? Mungu wangu, leo biashara naenda sijui itakuwaje? No. Usihangaike. Hizo haja zako, hayo unayohitaji, mwambie nani? Yeye.
Mungu.
Si ndio?
Mm.
Atafanya. Atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwambie Mungu atafanya.
Amen.
Yaani hiyo haina kipingamizi, ni kanuni ipo. Lakini kwa sababu hatujui tuna tapa tapa tu, yaani tunasema tunaogelea katika bahari ambako hujui unaenda kuishia wapi.
Mm.
Lakini ukijua neno la Mungu, si ndio?
Mm.
Ukajua kumbe natakiwa nimwambie Mungu 1 2 3 zangu, bila shaka atalifanya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni pointi ya pili katika swala kwamba unataka Yesu akufanyie nini. Nimesema kitu cha kwanza, hiyo ni formula kwamba lazima tuombe toba kwanza, tujitakase. Usijidanganye tu kwa sababu mimi ni mlokole pengine sikosei. Kuna somewhere unakosea pasipo kujua ama kujua.
Mm.
Kwa unapoenda mbele za Mungu, kitu cha kwanza ni kuomba toba, omba rehema zake akusamee ulilolifanya kwa kujua ama kutokujua.
Mm.
Jitakase kama Bartimayo alivyoacha lile vazi Then akamkimbia Bwana Yesu, akataja haja zake, ndipo akasaidiwa akapata kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo point mimi nakwambia umkumbushe Bwana unachokitaka, usione ni kazi.
Amina.
Mm.
Mwambie, iwe ni asubuhi, ni jioni, ni saa ngapi, just tell him, atafanya bila shida yote, maadamu neno la Mungu linatuambia hivyo.
Mm. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pointi sasa inayofuata, weka bidii ya kumtafuta Bwana.
Mungu, yes.
Kwa hiyo nikishamwambia kwamba I need 1 2 3 4, si ndio? Sasa nijibidishe katika kumtafuta nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes. Bidii ya kumtafuta Bwana. Huo ni kanuni nyingine inayofuata. Sawa eh?
Amina.
Yeah, tukisoma katika Amos 5, Amos sura ya 5 mstari wa 6 na 14. Kumtafuta Bwana ni kufanyaje? Nani anaweza unamtafutaje huyu Bwana? Unamtafutaje huyu Yesu? Tunaona jamaa pale, yeye aliliacha vazi, akakimbilia, watu wakamzongazonga, akapita akapita mpaka akafika kwa Yesu akataja haja yake, sio? Na vile vile akaponywa. Bartimayo kipofu, si ndio? Sasa sisi katika ulimwengu wa sasa tunaposema mtafute Bwana nawe utaishi. Kumtafuta Bwana tunamtafutaje? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaniambia hivi, Mungu anatafuta patakatifu pake.
Pake.
Mungu anatafuta wapi? Patakatifu pake. Patakatifu pake ni wapi? Ni mahali alipopachagua, alipoandika jina lake kwamba tutamwabudia pale, sadaka tutatolea pale, tutakutana pale kwa ajili ya kulitia jina lake, ambalo mimi nasema patakatifu ni madhabahu ya Bwana, ni hema hii au ni kanisa hili.
Mm. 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 Mm.
Kwa penye kanisa ambako Bwana Mungu alipachagua, hapo natakiwa ufike. Kwa ina maana kutokuja kanisani
Mm. Mhm.
unajipoteza. Sasa utamlilia wapi Mungu? Kasema patakatifu pake, njoo mtafute hapo. Wewe ukija hapo ukajiconnect, Mungu anajibu haja zako. Lile ulilomwambia kufanyia atafanya.
Mm.
Iwe ni Jumatano unafika, Ijumaa unafika, Jumamosi sijui, Jumapili, lakini unaingia patakatifu pake, hakika utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo inaniambia utafanikiwa. Na iko sahihi, wala sio uongo. Mimi binafsi nimeanza kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeona kabisa kwamba kumbe huku nilikuwa nashotea.
Mm.
Kumbe ukijibidisha kutafuta yale ya Mungu maeneo yake unafanikiwa.
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine anasema unaweza kumtafutaje Bwana?
Kabisa.
Ni kwa kusoma neno lake, vitabu vitakatifu.
Neno lake. Mm. Mm.
Kama usome Biblia, wapendwa, ndio hapa mchungaji alikuwa anatoa mfano mafilosofa anakuja anakuambia hivi, ni kweli?
Mm. Mm. Mm.
Unasema ni kweli, ni kweli, kwa sababu neno haliko ndani yako.
Ndani yako. Mm.
Kwa Mungu utamjua, matendo yake utayajua, miujiza yake utaifahamu kupitia neno lake. Ndio kumtafuta. Kwa soma neno, isipite siku hujashika Bible. Soma neno utajua kwamba kumbe hapa Bwana sisi tunahangaikaga bure, Mungu anasema namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Lakini usiposoma hakuna. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kingine anasema kupitia watumishi wake. Ukija madhabahuni kwake, wachungaji, si ndio?
Mm.
Watumishi wanaosimama madhabahuni, Mungu anawatumia kusema na sisi. Wewe ulikuwa unaomba, Mungu naomba nipate mtaji Bwana. Nifanye biashara fulani au nipandishwe cheo fulani, si ndio? Au nipate kazi au nipate kitu fulani, si ndio? Au huduma yangu hii ikue. Sasa kama huji patakatifu, unakutana na watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatumia kuongea na sisi, hutakaa umuone Mungu. Lakini ukija shaongea na mtumishi, Bwana 1 2 3 itakuwa ni Mungu akasema, na kweli inatokea. Kwa hiyo kumtafuta Mungu kuko kwa stahili. Kwa hiyo ukimtafuta Bwana anasema tutafanyaje? Tutaishi.
Mm.
Mimi neno la Mungu kuishi ni hiyo biashara yako unaifanya, ni hiyo kazi yako unaifanya, ni chochote unachokifanya, si ndio? Hata chakula unachokula utapata kwa sababu ulimtegemea nani? Mungu. Unapotaka kulala mahali pazuri kwa sababu ya nani? Ya Mungu.
Kwa utaweza kuishi na kuendelea mbele katika mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nasema kumtafuta Mungu kwa nini? Kwa bidii. Ni kanuni ya tatu. Tusiache wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusiache. Yaani wewe hata kama tunaona Bartimayo walimzuia zuia, hapana wewe nyamaza na nini, hata kama kuna vitu vinakusababisha, hebu tujitahidi, tupambane navyo, tusonge mbele, tumwendee Bwana, tumtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio utapata haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yeah. Mithali 8 kuna 7 kuna 9 8 mbele hivyo kwamba Bwana anawapenda wanaompenda, si ndio? Lakini wanaomtafuta kwa bidii watafanyaje?
Atamu.
Watamuona. Huo ni mstari wa 17. Watamuona. Watamuona. Sasa wewe kama hivi namuona kweli hivi yuko kama mchungaji Maro? No. Kuna jinsi. Tulishahubiriwa hapa hapa kwamba Mungu anaweza akaja hata akamtumia Mama Sesi, sio? Wewe ulikuwa unaomba kitu fulani, akamtumia Mama Sesi akakuletea kile kitu. So leo umemuona Mungu, si ndio? Kwa sababu ulikuwa unamtafuta madhabahuni kila siku, unasali, unafanyaje. Kwa hiyo utamuona kwanza kwa kupitia watu ambao wanaleta utajiri au taarifa fulani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia hata Ibrahimu, yeye wakati anakuja kupewa taarifa kwamba atazaliwa mtoto ambaye ni Isaka, sio? Akiwa na miaka kama 90 na kitu hivi, 99 kama sikosei. Akiwa na miaka 90, sio? Walikuja malaika. Walikuja watu watatu, lakini Biblia inaambia walikuwa ni malaika wale, sio? Kwa hiyo hakumuona ile Mungu, Mungu alikuja katika mfumo ule. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akampa ile taarifa na kweli ikawa wakati kama ule. Kwa hiyo tukifanya hivyo, tukamtafuta Mungu kwa bidii tutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Vile vile Mathayo 6:33 naambia kwamba unajua ile neno Mstari wa 6:33. Juma hiyo tukasemea. Tena akitaka pilau anakula, yeye kwako wewe mwanadamu, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa anafahamu kabisa kwamba huyu anataka moja, lakini point ya kunoti, utafuteni kwanza ufalme wake wa Mungu.
Mm. Mm.
Haya atazidisha. Yaani atakupa alafu atafanyaje? Atayazidisha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ukisoma Zaburi vile vile 37:4-5 neno hilo linakwambia hivyo.
Mm.
Ukisoma Ayubu 20:21 anakuambia hivyo. Kwa neno la Mungu ukisoma Bible utakuta maneno yanajirudia hapo, ndio hapo kweli. Mungu asemi uongo, sio?
Amina.
Yaani ukianza hii mwanzo mpaka unakuta kuna maneno yanajirudia. Haya hayo Mungu anasisitiza.
Mm. Mm.
Sasa unasema kumbe kutofahamu hili nilikuwa napotea Yeah.
Mm.
Kwa hiyo tusome Bible sana, tumtafute Mungu sana, hayo tutafanikiwa nayo. Pointi nyingine inayofuata anasema fuata maagizo au kanuni za Mungu au kuwa mkamilifu mbele zake kwa bidii, utafanikiwa, sio?
Mm. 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 Mm.
Hicho utakachomwambia Yesu, naomba hivi, utafanikiwa. Lakini fuata nini? Maagizo yake au kanuni au sheria zake. Soma shani.
Amina.
Sawa?
Amina.
Kanuni au sheria. Ukishavijua vile ukavifuata inakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hey, inakuwa. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza. Tutasoma utaruka, soma mstari wa kwanza. Mvua itanyesha kwa wakati.
Mm.
Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tufuate maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu ni mengi. Kwanza hataki utumikie miungu mingine, sio? Hapendi utumikie miungu mingine. Tumikia miungu mingine kwake ni chukizo. Lakini anataka umwabudu yeye kama yeye. Kwa sababu anasema mimi ni Mungu, hakuna mwingine, si ndio? Kwa hiyo tunakosea unapoingia ingia huko kwa nani waganga, unajipoteza, sio? Unapoabudu abudu vitu vingine havieleweki, unajipoteza. Kwa hiyo umwabudu yeye tu, ndio maagizo yake, haya mengine. Alikuwa anawaambia Wanaisraeli hivi. Sawa? Msiende mkaiga vitu fulani mnapoelekea huko. Mfuate mimi maagizo yangu. Mimi nitafanya hivi na hivi na hivi kama neno la Mungu linavyo. Kwa hiyo tufuate maagizo ya Mungu. Kama ni kumwabudu yeye, tumwabudu yeye, tegemee yeye, tumainie yeye, usimtumainie mwanadamu. Pengine na sisi nafika sehemu tunajisahau, baada ya kumtumaini Mungu unaanza kumfikiria wewe mwanadamu kwamba huyu bwana penginepo anaweza akanifanyia moja mbili tatu. Kumbe unakosea. Sawa?
Mtumaini yeye, kwa sababu anasema ukimtumaini yeye utabarikiwa. Ukimtumainia kitu kingine au mwanadamu mwingine utalaaniwa, sio? Ni maagizo ya Mungu hayo, si ndio? Tuhudhurie ibada ni maagizo ya Mungu. Kwa tunapotimiza vile vitu, baraka itafanya itamiminika katika maisha yako. Hicho unachokitaka kitakuwa. Kuna kitabu kingine cha mambo ya Walawi 26:3-5 na yenyewe anatuambia hivyo hivyo. Ukifuata maagizo yangu, si ndio? Nitainyesha mvua kwa wakati, nitakubariki, nitafanya 1 2 3. Kwa ni kufuata maagizo na kanuni. Mungu anataka ufanye nini? Si ndio? Mungu hataki ufanye kitu gani? Mungu anataka utende yaliyo mema, uachane na mabaya. Anasema mtakuwa pamoja nao ukifanya hivyo, sio? Nao utaweza kuishi. Kwa ukiyafanya tofauti na maagizo yake, hutapata hicho unachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa hiyo tuzingatie. Iko mistari mingi sana kuhusu hilo jambo kwenye Biblia kusoma. Kumbukumbu ya Torati hiyo 8:6-10 na amesema hivyo hivyo. Ukienda siku anasema hivyo hivyo. Ukienda siku unakuta hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta inajirudia inajirudia, unasema kweli Mungu ana dhamira iliyo njema katika maisha yako. Kweli inawezekana. Wewe unapokuta neno linajirudia linajirudia, ujue hiyo iko sahihi. Hakuna Mungu alipofanyaje? Alipokosea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo na kipofu Bartimayo alipopata kuona, imani yake ikamponya vile, ikaacha vazi kaenda, Bwana naomba nipate kuona. Alipoona sasa hakuishia pale. Inasema akafuatana, akafanya akamfuata.
Mm.
Alimfuata Bwana Yesu.
Mm. Mm.
Alimfuata, ina maana akawa anafuata zile taratibu zake. Kwa Yesu kunatakiwa kufanyika nini? Hakuacha. Pengine angeacha, upofu ungefanyaje? Ungemrudia. Ungemrudia. Lakini baada ya kujua kwamba hii ndio njia sahihi, hapa ndio kuna uponyaji wangu, nilichokuwa nakitafuta kipindi chote nimekipata kwa huyu, mimi nitafuatana naye, nitafuata maagizo yake, atakachosema mimi nitakifanya, ili lile tatizo lisifanyaje, lisirudie. Sasa sisi sasa unakuja sehemu unaombewa, unafanikiwa, si ndio? Ukishafanikiwa uonekani tena. Uonekani tena. Si ndio ilivyo wanavyofanya siku hizi watu? Kwamba alifuata kile, sawa, umekipata kwa sababu kanuni zipo kama zilivyo na Mungu anafanya kutokana na kanuni zake. Ukishapata tu umeondoka hivi. Sasa baadaye kikurudia tena utakurudi tena. Sasa ngoja niende tena nikaombee. Usifanye hivyo. Ukishafanikiwa mng'ang'anie Mungu, si ndio? Na unapomng'ang'ania basi hizo baraka zitazidi kuongezeka, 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 kuongezeka. Utakuwa na uzima ule ule wa duniani wa kimwili, lakini na ule uzima wa milele. Na hiyo baraka ya duniani utaipata, lakini hata mbinguni vile vile utabarikiwa. Huo utajiri wa duniani utaupata, lakini na mbinguni unafanyaje? Utaupata. Kwa hiyo unakuwa una hasara. Hauna hasara. Sasa point yangu ya mwisho ni swala la kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshafanya hayo, naomba toba. Unamkumbusha Bwana kuhusu tatizo lako. Unaweka bidii mbele za Mungu. Unafuata maagizo yake vizuri sana. Sasa inakuja kitu kinaitwa kuamini. Hayo unayofanya lazima uyaamini katika ulimwengu wa roho kwamba yanakuwa, hata kama uyaoni katika mwili wako, macho yako ya mwili, si ndio? Uamini katika ulimwengu wa roho, kwa sababu mimi neno la Mungu linaambia kwamba unaanza kubarikiwa kwanza kwenye roho yako, sio? Unabarikiwa kiroho, unainuliwa kiroho, mambo yote yanafanyika kiroho, then katika ulimwengu wa mwili sasa yanafanyaje? Yanaonekana. Kwa hiyo ninaomba, ninamfuata Mungu, ninatumika mbele ya Mungu, ninaenda madhabahuni kwake. Katika ulimwengu wa roho lazima niamini kwamba imeshakuwa hivyo, si ndio? Then Mungu anakuja kudhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipoamini katika roho haita, kwa sababu Mungu ni roho, sio? Na wanaomwabudu yapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa ukiendaenda kimwili mwili utapotea. Lakini ukibarikiwa kiroho, haya mengine yanakuja yanakuwa yanakuwa. Kwa sababu yote ninayotaja ni mambo ya roho. Toba ni issue ya roho, ndio kumfuata Mungu ni mambo ya kiroho.
Ndio kufuata maagizo yake ni mambo ya roho. Yaani wewe Mama Sesi, wewe kama Mama Sesi. Wewe Mama Sesi, hivi unajua wewe Mama Sesi. Sio wewe tunapokuona Mama Sesi yupo. Tunasema huu ni mkono wa Mama Sesi. Kwa hiyo huyo ndio tunaongelea kwamba yeye ndiye ataanza kufanikisha. Kwa hiyo na kwa Mungu lazima uingie hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Uamini. Kwa hiyo amini kwamba hicho unachokiomba ambacho umeomba na Yesu naomba unifanyie kimekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mstari wa kunukuu au Mungu anapoongea naye kwamba hiyo imekuwa, naomba tusome Wathesalonike ile wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24. Baada ya kupaza sauti sana, si ndio? Muiteni aje hapa. Jamaa akaenda baba akafika. Akamponya. Kwa asingemuita then akamwacha, unataka kupona basi. Lakini kwa sababu ni mwaminifu akamuita. Then hicho ni kitu anachokitaka. Bartimayo akafanyaje? Akapatiwa, akaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoomba hitaji fulani, amini kwamba inafanyika. Kwa sababu aliyokuita ni mwaminifu. Haijalishi unapitia yepi, si ndio? Haijalishi ni watu gani wanakuzonga zonga na kukatisha tamaa. Amini huyo aliyokuita ni mwaminifu, hawezi kukudanganya. Atafanya, itakuwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wengine unajua akishaona nimeomba kitu fulani, sasa mbona mwezi unaisha huu? Si hapana. Anarudi nyuma. Anarudi nyuma. Anaporudi nyuma anakutana na jamaa kule. Sasa bwana unajua ni kweli kule, unajua wale bwana wanataka tu ulokole kitu gani kile? Hamna. Unaacha Mungu, unaanza kuamini mambo mengine. Lakini Biblia inaambia kwamba aliyekuita ni mwaminifu. Yaani usio kaona kwamba unakuja hapa kanisani unapoteza muda. No. Kama kweli umeitwa. Si ndio? Kweli umeitwa. Bwana Yesu amekuokoa. Amini, yaani unachokitaka kitafanywa. Huu mfano wa Bartimayo ni mmoja tu, lakini kuna mengi sana aliyafanya. Atafanya. Atafanya pasipo shida yoyote. Mchungaji, naomba tusomee tena Ufunuo sura ya 21 mstari wa 5 na wa 6. Nimesema pale kuna kutubu, kuna nini unapokuja mbele. Unajua saa nyingine tunaenda mbele za Mungu unaanza kujihukumu. Hivi kweli mimi nilivyofanya vile, kweli Mungu atanisikia kweli? Yeye anasema tazama, anafanya mambo yote kwa nini?
Mapya.
Mapya. Haijalishi huko ulifanya nini, sio? Haijalishi ulipitia nini. Sasa anafanya mapya. Alafu amini maneno yake ni kweli. Yaani hilo neno leo kwambia kama nitafanya kitu fulani, amini ni kweli, hadanganyi. Maneno yake ni kweli, hadanganyi. Hapo anakuambia imekwisha kuwa. So kitu unachokiomba, amini kimesha kuwa. Amini kimesha kuwa. Kimesha kuwa kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Tena atakupa bure. Atakupa bure. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo wapendwa, neno la Mungu liko hivyo. Yaani kanuni za Mungu ziko namna hiyo. Haziyumbi. Anachosema ni sahihi. Kwa hiyo tuamini. Kwa tunapoomba tuamini. Kwa sababu unapoomba kitu alafu usiamini, naye Mungu anasema wanao sita sita apendezwi nao, si ndio? Amini kwamba inakuja. Kwa hiyo sometimes tunakuwa tunakosa kwa sababu tuamini. Yaani unaomba tu, bora naomba tu, ngoja hivyo hivyo iende, sijui kweli itakuwa au vipi, mbona mimi na sasa ukishaweka yale mashaka haiwi. Lakini ukiamini kwamba maneno yake ni kweli, na anakuambia kabisa maneno yangu ni kweli, si ndio? Itakuwa tu. Itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo wewe hitaji lako, si ndio? Unalolihitaji mwambie Mungu. Hata kama ulishomwambia, neno la Mungu anaambia kwamba umkumbushe, si ndio? Usichoke kumkumbusha. Kama yule kipofu Bartimayo alivyong'ang'ania akazuiliwa, lakini hapana, akazidi kupaza sauti mpaka tatizo lake akaliwakilisha mbele ya Yesu na akaponywa. Na wewe umkumbushe jioni ya leo. Umkumbushe jioni ya leo.
Amen.
Ukijikatisha tamaa mwenyewe, na maana umejimaliza mwenyewe. Waswahili wasema wako. Usio kamlaumu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kila kitu kipo katika Biblia. Mungu anasema na sisi kupitia maneno yake, na yako dhahiri.
Hakuna mashaka hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa kukumbusha, wewe unahitaji biashara ikue, unahitaji mtaji labda, unahitaji labda cheo kazini, au unahitaji mambo yako fulani yaende, unataka kukua kiroho, unahitaji nini? Mkumbushe Mungu atafanya. Lakini tuyafate haya ambayo anatuagiza tufanye. Tafute sana Bwana kwa bidii, tutamuona. Tusipofanya hivyo wenyewe tunajimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tafute sana Bwana kwa bidii. Tena kuna neno naambia katika Zaburi 37 hiyo 4 kwamba furahishe katika Bwana. Nifurahishe katika Bwana, naye hizo haja zako ataziona na kuzijibu. Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya hivyo ina maana unazidi kujiweka mbali na Mungu. Unazidi kujiweka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, amina. Kwa hiyo unataka Yesu akufanyie nini? Kama Bartimayo kipofu alivyomwambia, naomba unifanyie hili nipate kuona. Na alipoona, najua mambo yake yakawa mazuri. Akaona fursa mbalimbali, akaona nini, kama alikuwa hawezi kufanya biashara naye akafanya, kama alikuwa hawezi kulima naye akalima, lakini alimwambia Bwana Yesu, ninahitaji hiki unifanyie. Na ndio ilikuwa haja yake ya muda mrefu. Sio kwamba alikuwa anaombi, alikuwa anaomba, lakini sasa anaombaje? Anapita wapi ili kupata suluhisho la tatizo lake? Kwa alipoijua njia ya kweli na uzima kwamba kumbe hapa kwa Yesu Mnazareti ndio penyewe, akakimbia, akaenda, akaacha vazi lake, akaacha makando kando yake, akaenda akamwambia Bwana Yesu, ninaomba ufanyeje? Uniponye nipate kuona. Na kweli akaona, akaendelea kumfuata, hakumwacha, akaendelea kufuata maagizo yake, akaendelea kufuata kanuni zake, akafuata Mungu anataka nini, akaendelea kuwa mzima na akafanya yale ambayo alikuwa anahitaji kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo tufanye hivyo wapendwa.
Amen.
Usirudi nyuma wala usikate tamaa, kwa sababu neno la Mungu anasema neno la Mungu litasimama, siwe? Alibadiliki. Liko hivyo, akishasema ni hivyo hivyo. Kwa hiyo formula zipo, tuzifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Huo ndio ujumbe wa leo. Nitaomba mchungaji ili aje amalizie kwa kuomba na tuone wapi tulipokosea au tunapokosea, tuombe toba, Mungu atutakase. Lakini bado hitaji lako endelea kukumbusha Mungu alifanyie kazi. Lakini tuamini. Tufanyeje? Tuamini. Usipoamini na maana hakuna kinachofanyika. Na reference ya maneno leo nimesoma, lakini maneno yako mengi sana ambayo yanatuhitaji tuwe na imani. Na nikasema imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Kwa kama usikilizi neno la Mungu, usome neno la Mungu, huwezi kuwa na imani. Huwezi kuwa na nini? Na imani. Utakuwa tu unaitaja taja tu na imani, lakini sasa wewe una imani wakati hujui Mungu anasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Hujui Mungu amekuahidi kitu gani ukifanya nini? Hiyo imani inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo mchungaji, karibu